Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wasikilizaji wangu. Nawakaribisha wote katika somo muhimu, somo la Biblia inasema. Biblia inasema vitu vingi, na leo tunaendelea na kitabu cha Mwanzo sura ya 7. Na sura hii ya 7 ni mfululizo kumhusu Nuhu alivyofanyiwa na Bwana. Kwa hiyo karibu sana. Jina langu naitwa Mchungaji Mhae. Twende pamoja katika kutazama kilichotokea katika sura ya 7 ya kitabu hiki cha Mwanzo. Na Mungu wangu akubarikie sana unaposikiliza na kutazama. Katika sura hii ya 7, kule sura ya 6 tuliona jinsi Mungu alivyomwambia Nuhu atengeneze safina kwa sababu amekusudia kuwaangamiza wanadamu kwa mvua. Nuhu ametengeneza safina tayari sasa, na Mungu alipoona Nuhu ameshamaliza kutengeneza safina, akamwambia sasa ingia kwenye hiyo safina. Kwa nini? Mstari wa kwanza wa sura ya 7, mstari wa kwanza anasema, nimekuona wewe umwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Mstari wa kwanza. Kwa nini alitaka yeye aingie kwenye safina? Kwa sababu Mungu alimuona yeye peke yake ndiyo mwenye haki kuliko wengine wote kwenye kizazi chake. Alionekana mwenye haki. Ukisoma sura ya 6 ule mstari wa 8 anasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sasa hapa kuwa na neema machoni pa Bwana ni kufanywa kuwa mwenye haki. Kwa hiyo hapa sasa kwenye mstari huu anamwambia wewe, nimekuona umwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki, ingia katika safina. Sasa Nuhu akaingia kwenye safina. Mstari wa 2 mpaka mstari wa 5 aliingia yeye na viumbe, mkewe na watoto wake wale watatu na wake za watoto wake. Kwa hiyo waliingia watu 8 katika safina, lakini Mungu akamwambia ingia na viumbe hai. Viumbe hai walio safi, yani wanyama ambao wanaweza kutolewa hata sadaka za kuteketezwa, wanaitwa walio safi. Ingia nao saba saba. Haya, wanyama wasio safi, yani wale kama nguruwe na wanyama wengine ambao hawakutakiwa kutolewa sadaka, akaambia hao waingie wawili wawili, mume na mke, yani dume na jike. Na ndege hivyo hivyo. Ndege kama alifaa kwa sadaka kama vile hua au njiwa, waliingizwa 7. Lakini wale ambao ndege hawahusiki kwenye sadaka waliingia wawili wawili. Sasa ndipo walipoingia, Mungu akaamua kuleta mvua kwa muda wa siku 40. Walipoingia tu akasema mkishaingia baada ya siku 7 nitanyesha mvua. Kwa hiyo wakaingia. Nuhu akafanya kazi ya kuwaingiza wanyama na viumbe wote alioambiwa na Bwana Mungu wake, akawaingiza mle. Alipowaingiza wakakaa ndani ya safina muda wa siku 7. Siku ya 7 mvua ikateremka. Baada ya siku 7 tu mvua ikateremka, ambayo ilinyesha kwa muda wa siku 40. Wakati huo Nuhu anaingia kwenye safina, mstari wa 6 mpaka wa 9 alikuwa na miaka 600. Kumbuka nilikwambia kule nyuma wenzetu walikuwa wanaishi miaka mingi kabla haijapunguzwa. Kwa hiyo akiwa na miaka 600 akaingia yeye na mkewe na watoto wake na wake za watoto wake akiwa na miaka 600. Kwa hiyo mstari wa 10 mpaka wa 16, baada ya kuingia Bwana Mungu akamfungia. Akamfungia. Ule mstari wa 16, Bwana Mungu akamfungia Nuhu. Ile safina alijenga mwenyewe, alitengeneza milango mwenyewe, lakini mfungaji ni Mungu. Mungu akamfungia. Kwa nini alimfungia? Kwa sababu alijua akifunga mwenyewe atawaonea huruma wengine alafu awafungulie. Basi akamfungia. Alipomfungia basi mvua zikaanza kuteremka, zikateremka, zikanyesha. Kwa hiyo Biblia inasema chemchemi zikabubujika za ardhini zikatoka, yani ardhi ikaanza kutoa maji na maji mengine kutoka juu ya mvua. Kwa hiyo maji yakawa mengi, yakaanza kuijaa dunia ya wakati huo.
Yakajaa, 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 viumbe vyote hai vikateketezwa kwa yale maji, vikaangamia kwa yale maji, viumbe vyote vikaangamia kwa yale maji, kwa sababu yalikuwa mengi sana. Na ujazo wa maji tunaona ilifikia mikono 15, yaani milima hii ilifunikizwa kama hii Kilimanjaro, milima mirefu yote ilifunikizwa na yale maji kiasi cha mikono 15, ni kama mita 15. Kwa hiyo bahari, yani ni kwamba bahari si bahari, ikawa ni kubwa, maji yakajaa dunia, yakawa sio ya kawaida, yani hayana mfano wa kueleza. Hata mimi uwezo wa kuyaeleza jinsi yalivyokuwa mengi sina, maana milima mirefu yote iliingia kwenye maji. Biblia inasema safina ikaelea juu ya maji, maji yakaieleza safina yenyewe ilikuwa ina maji yakijaa yenyewe inapanda juu, lakini kiasi cha mita 15 milima ikaangamia yote, milima ikawa ndani ya maji, ikazama kwenye maji kwa namna maji yalivyokuwa mengi. Na maji haya Biblia inasema mvua ilinyesha kwa muda wa siku 40. Siku 40 nafahamu ni mwezi mmoja na siku 10. Mvua inanyesha tu. Sisi mvua leo ikinyesha siku ya kwanza, siku ya pili tunaanza kulalamika. Lakini siku 40 unafahamu sasa wingi wa maji yake utakuwa sio wa kawaida. Siku hizi mvua zikinyesha yanatokea mafuriko, maana yake mvua imezidi. Sasa angalia yale mafuriko yanayotokea kwa siku 40. Kuna kitu kinabaki? Hakuna ambacho kinabaki. Mungu wangu wa mbinguni akusaidie. Mambo ya kukumbuka katika somo hili, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, ni hili. Jambo la kwanza, ukiwa mwenye haki Mungu atakuona. Mstari wa kwanza tumeona anasema, nimekuona wewe peke yako mwenye haki kwenye kizazi hiki. Ukiwa mwenye haki Mungu anakuona. Ukiwa mtenda haki Mungu anakuona, anajua. Kwa hiyo nikuhimize kutenda haki. We tenda haki, Mungu ataona. Fanya, maana Mungu anaona. Hata pale unapodhani hapa sasa, we fanya, Mungu anakuona. Mungu anajua kwamba umefanya haki. Ukifanya mbaya anajua, lakini ukifanya haki pia anajua. Kwa hiyo fanya haki, maana Mungu anaona. Jambo la pili la kukumbuka, Nuhu alifungiwa. Nuhu alifungiwa katika safina. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata wewe mwenye haki, ukiwa mwenye haki, ukiwa mtenda haki, Mungu atakufungia madhara yasikupate. Atakuzungushia. Lazima Mungu atakuzungushia wingu lake, mabaya yasikupate. Atakuzungushia utukufu wake, mabaya yasikupate. Kitu muhimu, ishi katika haki, tenda haki. Kuna baraka nyingi sana na kuna ulinzi wa kutosha ukiwa mtenda haki. Maana Nuhu naye pia angeangamizwa, lakini kwa sababu alionekana ni mwenye haki katika kizazi chake, aliokoa mkewe, watoto wake na wake za watoto wao, na baadhi ya wanyama wakaokolewa kwa sababu yake. Kwa hiyo uwe mtenda haki, maana Mungu anakuona. Na Mungu wangu wa mbinguni akusaidie, na endelea kufuatilia masomo haya. Tunaendelea kuyarusha masomo haya kwa njia ya WhatsApp, Facebook, Instagram, lakini katika YouTube pia. Mungu wangu wa mbinguni akubariki. Namba zetu za simu ni 0759 37 97 57 37 0759 37 97 57. Tigo ni 0716 24 40 43, 0716 24 40 43. Mungu wangu wa mbinguni akubariki. Endelea kufuatilia somo haya. Biblia inasema. Biblia inasema vitu vingi. Kwa hiyo leo tumeona kuhusu Nuhu ameingia katika safina, yuko salama. Na wewe utakuwa salama tu ili mradi uishi katika haki. Mungu wa mbinguni akubarikie sana. Endelea kufuatilia masomo haya. Amen.